Kwenye hotuba yako au kauli yako ya awali tu ya shukurani mara baada ya kuchaguliwa, ulieleza kwamba kwa kweli ulikuwa na hali ya wasiwasi hivi, ingawa watu wengi walikuwa wamekupa nafasi kwamba ulikuwa miongoni mwa wale ambao wengi walitabiri kwamba ungeweza kuchaguliwa. Kwa nini wewe mwenyewe ulikuwa unasema ulikuwa na wasiwasi? Ni wasiwasi wa kawaida tu wa kibinadamu au ulikuwa ni wasiwasi uliokuwa mzito kiasi?
Hapana, ni wasiwasi wa kawaida wa kibinadamu, na kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi, na unapokuwa na wagombea 32 ni lazima mtu uwe na wasiwasi kidogo, kwa sababu katika uchaguzi huwezi kumdharau yoyote. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kuwa na wasiwasi.
Ulikuwa miongoni mwa wagombea wa mwanzo kabisa kwenda kuchukua fomu. Kwa nini uliamua kwamba kuwa miongoni mwa wale wa mwanzo mwanzo kabisa na baadaye ukajikuta kwamba umekuwa na kundi hilo la kufikia kuja wenzako 31 zaidi kugombana nao? Ulishangaa, hukutarajia kwamba ungefikia kikundi hiki?
Kwa kweli sikutarajia kwamba tutafikia idadi ile, lakini ndio siasa, ndani ya siasa, na kwa sababu ya utaratibu mzuri wa demokrasia ndani ya chama chetu, tungeweza kuwa wengi, na hata uchaguzi mkuu uliopita wa muungano walikuwa 42. Kwa hiyo sio jambo geni sana, yote inatokana na utaratibu wa chama chetu cha kuruhusu kila anayependa kugombea aweze kugombea. Mimi niliamua kwenda mapema kwa sababu nia nilishaiweka na niliona hakuna sababu ya kuchelewa. Niwahi nikachukue fomu, niwatafute wadhamini ili nikamilishe yale matakwa ya awali ya kiutaratibu.